Muhimbili kama hospitali nyingine yoyote, kuna aina nne ya malipo hapa ndani. Kuna wale wanaolipa cash, hela taslimu, ambao sio wengi sana. Kuna asilimia kubwa kuliko zote wale wanaotumia bima mbalimbali, lakini bima yetu ya taifa NHIF ndo wagonjwa wengi zaidi. Kuna wale wanaitwa public, kwamba bili yako 100,000, yeye anasema mimi na 50,000. Kwa hiyo analipa 50,000 na 50,000 nyingine inachangiwa na hospitali au na serikali. Na kuna wale wenye msamaha kabisa, lakini msamaha una vigezo ambavyo unatakiwa kukidhi ili uweze kupata msamaha. Na kwa taarifa yenu tu, kila mwezi Muhimbili inatoa msamaha wa kati ya bilioni 1.2 mpaka bilioni 1.4. Mwaka jana tumetoa msamaha bilioni 12. Lakini kwa wale wanaokidhi. Sasa hawa tunaopata kipato, whether ni kwa keshi, fedha taslim au bima mbalimbali au kwa kuchangia, hizi fedha ndio zinatuwezesha kuwahudumia hawa ambao hawalipi kabisa. Sasa wewe jaribu kuimagine tu au jaribu kufikiria, tuna wagonjwa 4,000, hata mmoja asilipe chochote, hospitali itaweza kudumu kwa muda gani? Na naomba tukumbushane kitu kimoja, Muhimbili ni hospitali kwa huku kwenye utaalamu ni level 4, ndo level ya juu kabisa. Hapa ukisikia tuna mgonjwa wa malaria, sio yule aliyepatapata homa akakaa juani, naomba nitafutie vidonge. Hapana. Nikimpata mgonjwa wa malaria Muhimbili, figo zimekufa, haja ndogo inatoka na damu, kapoteza fahamu, natakiwa kufanya dialysis, natakiwa kumweka kwenye mashine ya kupumulia, ventilator. Ndio mgonjwa wa malaria anakuja Muhimbili.